Hujambo, karibu katika somo la Kiswahili ukiongozwa naye Mwalimu Mugalo hapa. Natumai u buheri wa afya. Kwa hivyo leo ningependa kuzungumzia kuhusu kipengele kimoja katika fasihi andishi, nacho ni wahusika. Katika kazi ya fasihi andishi kuna wahusika na pia kuna aina kadhaa za wahusika. Kwa hivyo ningependa tu kuwatajia wahusika hao na pia kuwaelezea kidogo kuwahusu. Kwa hivyo aina ya kwanza ya wahusika ni kuna wahusika wakuu, na hawa ni wahusika ambao wanahusishwa na takribani visa vyote katika kazi yoyote ile, iwe ni tamthilia, riwaya, hadithi fupi na kadhalika. Kwa hivyo nawapata kwamba wametawala katika kazi hiyo ya fasihi andishi. Aina ya pili ni wahusika wasaidizi. Hawa ni wahusika wanaosaidia kujenga mhusika mkuu. Kwa hivyo hutokeza mara kwa mara katika hadithi. Kwa hivyo unaona kwamba hawatawali kazi yote, lakini wanasaidia sana kuendeleza yale ambayo mhusika mkuu anaendeleza. Wahusika wengine ni wahusika wadogo au ni wahusika wa aina ya tatu. Wahusika wadogo ni ambao wanafanya kazi ndogo sana katika fasihi kama vile kujenga maudhui au mandhari. Pia kuna wahusika bapa. Hawa ni wahusika wasiobadilika katika mwanzo hadi mwisho. Unapata kwamba tabia ambayo walikuwa nayo katika mwanzo wa kazi hiyo wanaendeleza hadi mwisho. Ndiposa tunasema kwamba hawabadiliki. Pia kuna wahusika ambao ni wahusika bapa sugu. Hawa huonyesha msimamo wao kulingana na masimulizi ya msanii. Na pia kuna wahusika bapa vielelezo. Hawa msimamo wao hutambulika kulingana na majina yao. Kwa hivyo unapata kwamba iwapo mhusika anaitwa Rehema, unapata kwamba huyo mhusika ni mwenye huruma na pia mwenye neema kutoka mwanzo hadi mwisho. Ndiposa tunawaita kwamba ni wahusika bapa vielelezo. Aina nyingine ya wahusika ni wahusika duara. Hawa ni wahusika ambao hubadilika kitabia katika kazi hiyo ya fasihi andishi. Kwa hivyo unapata kwamba hawana msimamo dhabiti kuhusu mambo fulani. Hata pia jinsi wanavyofanya mambo kadhaa katika kazi hiyo, unapata kwamba hawana msimamo thabiti. Ndiposa tunaoita wahusika duara, kwa sababu wakati mwingine watasema haya, wakati mwingine watabadilika waseme mengine. Mhusika wa mwisho katika kazi ya fasihi andishi ni wahusika wa foili. Wahusika wa foili huwa katikati ya wahusika bapa na wahusika duara. Kwa hivyo wanaweza kuchukua msimamo fulani katika masuala fulani, lakini pia wanaweza kubadilisha msimamo wao wakati mwingine kulingana na hali. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba wapo katikati ya wahusika bapa na wahusika duara. Kumbuka tusema kwamba wahusika bapa ni wasiobadilika katika kazi hiyo kuanzia mwanzo hadi mwisho, na wahusika duara ni ambao hubadilika kitabia katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo wahusika wa foili wapo katikati ya wahusika wa duara na wahusika bapa. Asante sana kwa nafasi yako. Naitwa Mwalimu Mugalo na natumai nitakuwa na wewe wakati ujao. Asante, kwa heri.